Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hongera sana.
Thank you.
Wakati unaiandika ulitegemea kuwa kubwa kihivi?
Yeah. No, haikuwa ngoma ambayo nilitegemea kama itafanya vizuri sana kama the way ilivyofanya. Ndio maana pia sikuitoa na makelele wala sikuipush. Lakini at the end of the day ni ngoma ambayo mimi imenishangaza. Japo hivi punde niliingia kwenye matatizo, lakini nashukuru Mungu, yale matatizo yameisha. Hiyo yote ilikuwa ni maombi ya Mwenyezi Mungu, ni maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu ili mimi niweze kulipita lile pambano ambao, yaani hata sijui niongeje kikweli, I'm so emotional. Nikiongea ili kitu yale maumivu na kila kitu inakuwa inarudiana upya. Kwa hiyo yeah. Lakini Iokote ndo mpango mzima, so I hope y'all enjoy the song. So yeah. Yeah.
Wakati unakutana yale matatizo ya kushikiliwa na jeshi la polisi, haukuwa unawaza kwamba maybe Iokote ndio inazima hivi?
Niliwaza vitu vingi, sio tu kuzima. Nilikuwa najua career ndo basi. Nilikuwa yani vitu vingi ambavyo nilikuwa nawaza. Unajua sio tu, yani it's my first time being there and I didn't know why. At the end of the day, yani sijui nikwambieje ni unielewe. Yani nilikuwa niko devastated, yani sijui nisemeje. Sina yani, yeah, nilikuwa na maumivu. Lakini at the end of the day nimefanikiwa kuyapita yale niliyokuwa nayapitia. Kwa hiyo alhamdulillah Mungu ameweza kunifikisha hapa nilipo. Najua hakuna mapambano yote ambayo yatakuja kwenye maisha yangu afu nitashindwa kuya. Yeah.
Mimi nilikuwa nawaza kwamba Maua akitoka muziki ndio utakuwa basi. Haukuliwazaga hili?
Niliwaza kabisa kwamba pengine itakuwa haiwezekani tena, ama sijui nifanyeje, watu watakuwa wananionaje, feedback ikoje, labda hey Mungu wangu, kila siku najitahidi nisiingie kwenye matatizo, labda nisiwe na tatizo lolote kwenye yani kila siku najitahidi brand yangu ni brand katika namna ambayo haingii matatizo, lakini ghafla nimeingia matatizo. Lakini at the end of the day nime realize kwamba mtu yoyote anaweza kupata matatizo. Kitu kama kile kilichonitokea mimi kinaweza kumtokea mtu yoyote kabisa. Kwa hiyo at the end of the day ni elimu, nimejifunza vitu vingi. Nashukuru pia Mungu, alhamdulillah, yani si usemeje, yes, thank you so much to all the
Wanasemaga haya matatizo ni shule au ni darasa. Niambie somo ulilosoma baada ya hii.
Nimejifunza kuyachukulia maisha, yani sio kama vile nilivyokuwa nayachukulia zamani. Yani nimejifunza upande wa pili wa maisha. Nimejifunza the other side of life. Kwa sababu kule nilipokuwa kulikuwa kuna watu wengi wenye matatizo tofauti tofauti, mengine makubwa sana, mengine madogo, wengine yani kila mtu alikuwa na matatizo yake ambayo kimsingi kule sio kuzuri. Nimeimarika, nilikuwa nime matatizo, nimeweza kuyapita yale niliyoyapitia, nime brainstorm a lot. At the end of the day niko
Iokote audio 1 million kwenye YouTube ni kitu kikubwa sana. Una nini cha kusema? Una nini cha kusema baada ya hii mafanikio haya?
Sorry?
Iokote sasa hivi ina views million kwenye YouTube. Iokote, nyimbo yako Iokote ina views milioni sasa hivi kwenye YouTube, audio tu peke yake. Haya ni mafanikio makubwa kwenye game.
Yeah.
Una nini cha kusema?
Well, napenda kuwashukuru watu wote ambao wamesupport, watu wote ambao wameweza kunisupport, especially nilivyokuwa ndani. Kwa sababu kimsingi nilikuwa niko helpless, nilikuwa nahitaji msaada na watu wameweza kujitokeza na kunisaidia tofauti tofauti. Yaani kimsingi kwangu mimi hapa naona kabisa kwamba nilikuwa nahitaji na nimepata. Nashukuru Mungu na watu wote ambao wameweza kujitokeza kunisaidia na kunisupport. 1 million, it's my first time ever since nimeanza muziki. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, ni hatua kubwa sana mimi nimeweza kuifanya. Kwa hiyo inanipa nguvu ya mimi kuendelea kufanya muziki.
You in the peak this time, on the peak pale juu. Nini unafanya sasa hivi kuendelea kukaa pale?
Kusustain tu. Yeah.
Kuna mangoma kama yote na ambayo pia una uhakika ukitoa hayatakushusha hata kuzidi kupandisha pia.
Kabisa. Kiukweli mangoma yapo. Mangoma yapo. Tuombe uzima na yaani sasa hivi naamini katika Mungu, sio tu sasa hivi, hata before. Yaani naamini katika kumwamini, yaani naamini katika Mungu. Kwa hiyo kila kazi zangu na mambo yangu namtanguliza Mungu, kwa hiyo yeye ndo atakuwa anajua nini cha kufanya. Mashabiki zangu ni watu ambao hawajawahi kuniangusha. Wanajua mimi nafanya muziki mzuri kila siku, kwa hiyo ni kitu ambacho sitaweza kuacha kufanya. Kwa hiyo I'll do it for my people, I do it for love. So yeah.
Asante sana kwa time yako. Kama kuna chochote ambacho sijakuuliza na ulitamani kusema, this is your right time.
Well, napenda kuwashukuru watu wote. Yaani si nisemeje, I really love to thank everybody ambaye ameweza kunisupport. Kwangu mimi ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Yaani hata kile kitu kidogo ambacho mtu amekifanya mimi nakithamini sana. Kwa hiyo napenda kushukuru mtu, yaani nikisema nimtaje mmoja mmoja nitashindwa. Sababu kimsingi kila mtu ameweza kuplay part yake. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wote ambao wameweza kunisupport. It means a lot.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.